Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA imekabidhi vifaa vya kutengenezea vihenge vya chuma kwa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar vyenye thamani ya shilingi milioni 50. Asha Ali ana taarifa zaidi.
Akikabidhi vifaa hivyo, mkurugenzi wa VETA Anthony Mzee Kasore amesema vihenge hivyo vitatumika kwa ajili ya kuhifadhi mazao ya nafaka ili kuzuia sumukuvu. Amesema utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwasaidia vijana waliomaliza mafunzo ya amali kuweza kujiajiri wenyewe na kupunguza ugumu wa maisha.
Viongozi wa nchi waliona kwamba ni vema baada ya yale mafunzo kutolewa, basi wale waliopata mafunzo ili kuweza kwenda kufanya kazi zao vizuri, utengenezaji wa vienge uweze kwenda kuwa vizuri, basi ni vema wakapatiwa vifaa vya kuwawezesha kwenda kule na kuweza kuvitengeneza. Na ukijaribu kutizama ni kwamba serikali imetumia fedha zake kwanza kuhakikisha mmepata mafunzo, lakini mwisho wa siku kuhakikisha sasa inawapeni vitendea kazi vya kuweza kwenda kufanyia kazi. Lakini vitendea kazi hivi sio tu kwenda kutengenezea vienge, tunaamini vitaenda kufanya kazi zaidi. Utakuwa na kazi, unataka kutengeneza mageti, unataka kutengeneza milango, unataka kutengeneza nini, utawapatia watu huduma. Lakini mwisho wa siku basi kuna chochote kitu ambacho mtu unakipata ambacho kinakusaidia na wewe kuendeleza maisha wewe mwenyewe binafsi.
Mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Dr. Bakari Ali Silima amewataka wanafunzi kuvitumia vifaa hivyo, kuvitunza na kutatua matatizo yao.
Lakini katika mradi kama huu ambapo yule mhitimu vile alivyotumia katika kufanyia kazi zake kutengeneza vile vihenge, vifaa vile vile anapewa yeye sasa, ili atoke hapa akaendeleze ule ujuzi wake kule nje. Hilo ni jambo kubwa sana, na bila shaka tuna haja ya kuwapongeza hawa wakuu wetu wa nchi waloelekeza hivi, na make si maelekezo tu, wameelekeza na fund zimetoka kwa ajili ya kuwawezesha.
Kupitia Mamlaka ya Elimu na Ufundi Stadi kushirikiana pamoja na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali, wameona ni vyema sasa tukasaidiana zaidi kwenda kupata tools ambazo sasa tutakuwa hatuna wasiwasi katika utendaji wetu wa kazi.
Nao wanafunzi waliokabidhiwa vifaa hivyo wameishukuru serikali kwa juhudi za kuwapatia vifaa hivyo ambavyo vitakuwa chachu ya kutatua tatizo la ajira. Ashali Hassan, ZBC.